Vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka wapi? Kutoka maeneo yapi Tanzania? Kama uko nje ya Tanzania usihofu, niandikia hapo chini unatoka maeneo yapi, nchi yako, yani ni nchi ipi ambayo unasikiliza taarifa hii. Nami baadaye baadaye nitaweza kupata time kabisa ya kukaa na kuweza kupitia maoni yako, tukishare mawili matatu kwenye upande wa comment kutoka uko sehemu uliko. Ya bana, unafahamu nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup yani FA kwa hatua ya nusu fainali imeweza kumalizika kwa siku ya jana, mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam, dabi ya Dar. Hapa nazungumzia vijana wote kutoka Dar, ambapo walienda kukutanishwa kule mjini Songea kwenye uwanja wa Maji Maji. Game hiyo iliyopigwa hapo ilikuwa ni game nzuri kabisa, game yenye ushindani mkubwa sana ulioweza kupatikana kwa sababu vikosi hivi vyote ni vikosi bora kabisa. Ukizungumzia kikosi cha Azam FC, namna ambavyo umeweza kimesheheni pia mafundi wengi wazuri kabisa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, uliweza kuona ubora wao. Pia kwa mnyama Simba umeweza kuona kikosi cha mabilioni ya pesa kikiweza kutafuta kwenda kutinga hatua ya fainali na kikaweza kufanikiwa kupitia hilo, kupitia kwa Bernard Morrison baada ya kuweza kufanyiwa madhambi na mwisho wa siku Luis Miquissone kuweza kupachika bao, lakini bao hilo limeweza kuzua utata mkubwa sana kwa wapenzi na wadau wa soka, hususan mashabiki ambao walikuwa wanaishabikia Azam wakiweza kulalamika kutokana na bao hilo ambalo lilikuwa na sintofahamu nyingi sana baada ya Bernard Morrison kuweza kuanzisha mpira kwa haraka huku mwamuzi alikuwa bado akizungumza na wachezaji wa Azam. Sasa kauli ya TFF na bodi ya kauli ya TFF, wao wenyewe wameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na goli hilo, kwa sababu walikuwa wanadai kwamba kuna hujuma zimefanyika, kuna upendeleo umefanyika, huku viongozi wa Azam wakikataa kabisa kuhusiana na hilo tukio. Sasa TFF na bodi ya ligi na kushirikiana na Azam Sports Federation Cup wameweza kutoa ufafanuzi baada ya kwenda kupitia picha za marejeo kuhusiana na bao hilo. Sasa unaambiwa kwamba katika upigaji wa direct free kick hatua zinahesabiwa na refa ili kumpa faida mpigaji. Kama mpigaji ameona umbali uliopo baina ya mpira na ukuta unamtosha, sio lazima aombe ukuta kutoka kwa refa sababu lengo ni yeye anufaike. Timu inayozuia faulo ya direct, njia bora ya kufanya pindi pale anapoamuru pigo la faulo ni kufanya ujanja wa kusimama mbele ya mpira ili kumlazimisha mpigaji amuombe refa ahesabu hatua akifanya, yani akifanya hivyo mpira hauwezi kuanzishwa hadi refa apulize filimbi. Ujanja huo unasaidia kuzuia wapinzani kuanzisha mpira kwa haraka, yani quick reply. Kama ambavyo Simba walifanya kwa Azam leo. Kuna zoni kanda tatu kubwa katika uwanja pindi mechi inapochezwa. Kuna concentration zone, kuna preparation zone na kuna finishing zone. Tukio la bao la Simba lilitokea katika eneo la concentration zone ya Azam. Ni eneo linalohitaji nidhamu na umakini wa hali ya juu katika kung'amua na kuondoa hatari. Kangwa na wenzake hawakuwa katika eneo la hilo, yani mbadala wake walijikuta wakisemeshana na mwamuzi, yani walikuwa hawako kwenye kuweza kuzuia ule mpira mchezaji wa Simba yani Bernard Morrison asiupige, wenyewe wakawa wanazozana na mwamuzi, na kitendo hicho kikawapa faida wapinzani yani Simba. Na mwisho wa siku matukio ya namna hii ndiyo Mwisho wa siku matukio ya namna hii ndiyo yanatupa fursa ya kujifunza na kuelewa zaidi mchezo wa soka. Nadhani iko haja kwa klabu za soka kuwa na program na za kuweza kuwanoa wachezaji na watumishi wengine kuhusu sheria 17 za mpira wa miguu ili kuepuka makosa yanayoweza kuigharimu timu. Kwa hiyo hayo ndiyo maamuzi ya TFF kwamba hili ni goli kabisa halali la Simba. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande.